إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, na usieni pamoja na nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawa ashabu sunan illa an-Nasa'i wal lafdhu li Ibn Majah an Qais ibn Abi Hatim qala qama Abu Bakr radiyallahu anhu fahamida Allah wa athna alayhi thumma qala amma ba'd ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum wa inna sami'na rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna an-nasa idha ra'aw awshaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabin. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii niliyotangulia kuisoma impokewa na ashabu sunan isipokuwa Imamu Nasai peke yake, Abu Daud, Tirmidhi, Ibn Majah na wengineo katika ashabu sunan. Na hii lafzi ambayo naisoma hapa impokewa na Ibn Majah, hadithi ambayo ni sahihi. An Qais, hadithi kutoka kwa Qais ibn Abi Hatim anasema qama Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, alisimama sahaba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu katika hali ya kuwahutubia watu. Fahamida Allah, akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kama nilivyotangulia na nilivyoanza mimi hutuba yangu, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu inavyotakiwa. Wa athna alayhi, na akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa anazostahiki Allah subhanahu wa ta'ala kusifiwa nazo. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'd ayuha nnas, enyi watu, innakum taqrauna hadhihi alaya, hakika nyinyi huwa mnaisoma aya hii. Katika baadhi ya riwaya akasema watadhaunaha fi ghairi mawdhi'iha, lakini huwa mnaitafsiri visivyo. Kwa hivyo Abubakar akawa lengo lake ni kusahihisha ufahamu ambao si sawa kwa aya hii ambao ni aya ya 105 katika Suratul Maida. Allah anasema kwenye aya hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, alaikum anfusakum, jitahidini kulazimisha nafsi zenyu kuwa katika njia ya sawa katika dini ya Uislamu kwa kuyafanya yale mlioamrishwa na kuepuka yale mliokatazwa. La yadhurukum, hata wadhuruni, man dhalla, yule atakayepotea na atakayefuata njia ambayo si sahihi. Idha htadaitum, pale mtakapokuwa nyinyi mumeongoka na mkafata njia ya uongofu. Hasa aya hii ni tafsiri yake ambayo lau kama utaitafsiri hivyo, Muislamu anaweza kaelewa ya kuwa yeye anapokuwa amejitahidi kufata njia aliyoambiwa afate, akawa anajitahidi kuswali, akawa anajitahidi mwezi Ramadhani kufunga, akawa anajitahidi kutoa zaka akiwa na mali, akawa anajitahidi kuepukana na maovu, Ambayo tumeonywa na Allah na Mtume tusiyafanye. Basi anapokuwa amefanya hivyo, wale wenzake ambao watakuwa wamepotea wakafuata njia mbaya, wasiswali, hawafungi, watoi zaka wala sadaka, ovu na machafu ya kila aina, asishughulike nao, kwa sababu yale maovu ni shauri yao, hayatomdhuru. Ambayo inawezekana ikawa imeeleweka hivyo, ambayo maana yake sivyo hivyo. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akasema, kama mnaelewa hivyo aya hii, basi eleweni kuwa hiyo si maana yake inayokusudiwa. Akasema Abubakar radhiallahu anhu, wa inna sami'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, kwa hakika sisi maswahaba tulimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, inna nasa, hakika ya watu, akikusudia Waislamu hapa, idha raau almunkara, pindi watakapoona munkar, masia, maovu yanafanywa, la yughayyiruna, na kisha wasikanye yale maovu kwa kuyabadilisha yaondoke ili mema yafanywe, ima kwa kutumia mkono wao, kwa kutumia mdomo wao, ikawa wameacha yale maovu yao ni yenye kuendelea, wala wasishughulishwe na hayo maovu na wenye kuyafanya maovu hayo, hao wakajishughulisha tu na ibada zao na mwelekeo wao wa sawa ambao wanao. Abubakar anasema kuwa Mtume alisema, au shaka an ya'ummahumullahu bi'iqabin, huwa umekaribia sana muda wa kuwa Allah awaadhibu watu wote hao kwa pamoja. Watu wote hao kina nani? Ani manake as-salihina wat-talihin, wale wema ambao hawajakanya yale maovu na wale waovu waliofanya hayo maovu, wote Allah awaadhibu kwa pamoja. Kwa nini? Kwa kuwa wale wema hawakuwakanya wale waovu maovu yao. Hadithi hii, ndugu zangu Waislamu, ni moja katika hadithi ambazo zaonesha ya kuwa Muislamu hafai kunyamazia maovu yakifanyika, na akawa ana uwezo wa kuyakanya, lakini akayafumbia macho kwa kudhania kuwa maadamu si yeye anafanya, basi shauri ya yule anayefanya, yeye na Mungu wake shauri yake. La hasha wakalla, bali yeye pia ana jukumu la kutonyamazia yale maovu, ili Allah subhana wa ta'ala atakapomwadhibu yule muovu, yeye asiwemo pale atakapokuwa amejitoa katika lawama hiyo ya kuwa yeye amekanya na akakanya na akajitahidi hayo maovu kuyaondoa, lakini uwezo wake ulifikia pale penye ulifikia, hakuweza kuyaondoa, lakini alichangia katika kuondoa yale maovu kwa kuyakanya. Lakini yule atakayenyamaza, basi atakuwa anahatarisha hali ya yule mwenye kufanya maovu, lakini pia hali yake pia, kwa kuwa Allah akileta adhabu itakuwa ni watu wote. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii pia ni hadithi ambayo yamaanisha kuwa masala ya maovu kufanyika katika jamii na kisha watu wakawa wanaishi katika jamii hiyo ambao wanaona maovu hayo yanafanyika wakayanyamazia, basi jambo hilo ni jambo la hatari sana, jambo ambalo lina madhara makubwa sana katika jamii hiyo, kwa kuwa Allah atakapoadhibu hiyo jamii, basi ataadhibu wema na wabaya wote, jambo ambalo kwa hakika hakuna anayependa lifanyike. Haya ni madhara ya kwanza ya Waislamu kutokanya maovu na kutoamrisha mema. Kwa Muislamu anatoka nyumbani kwake anakuja msikitini, ndugu yake Muislamu amemuona, anamuona kuwa ameketi mahala ambapo hata ajishughulishi na kwenda msikitini, lakini ni kama hujamuona. Si sawa kwa Muislamu kufanya hivyo. Ama unapita mahala ndugu yako Muislamu ana bangi, anavuta, ana miraa, anakula, ama ana mwanamke ambaye unaamini kabisa kuwa huyu ni mzinifu, kwa hivyo wanaongea kuhusu habari ya kuzini, lakini ukawa wewe jambo hilo linakuwa halikuhusu, shauri yao. Ndugu zangu Waislamu, la hasha wakalla, Waislamu hawaishi. Kwa nini? Kwa kuwa tumeambiwa mtu akielewa kuwa huu ndio Uislamu atakuwa ameelewa aya hii makosa. Hatari ya pili, ndugu zangu Waislamu, Ya Waislamu kutokanya maovu, hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi na Imamu Ahmad an Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhaunna 'anil munkar au la yushikanna an ya'ummakum Allahu bi'adhabin thumma tad'una fala yustajaba lakum. Mtume anasema ya kuwa mtakanya, lazima tena mkanye maovu yanapofanyika, na lazima muamrishe mema yafanyike yanapokuwa hayafanyiki, la sivyo muda utakuwa umekaribia ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awaadhibu kwa adhabu ambayo ni ya pamoja. Allah awaadhibu kwa adhabu ya pamoja, na kisha wale wema ambao si wenye kufanya yale mabaya waombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaondolea adhabu hiyo, na Allah asikubali dua yao, waendelee kubakia katika adhabu hiyo kwa sababu ya kule kunyamazia na kufumbia macho yale maovu yalipokuwa yanafanyika. Ndugu zangu Waislamu, kunyamazia maovu ni sababu ya kupata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Quran kuanzia aya ya 78 mpaka 79 Suratul Maida, Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, walilaaniwa waliokufuru katika Bani Israili, walilaaniwa kwa ulimi wa Daud na ulimi wa Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, laana hii waliipata kwa sababu ya maovu waliokuwa wanayafanya, na walikuwa wakipindukia mipaka kwa kufanya maovu hayo. Mahalu shahid, Allah anasema kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani maovu bali wanayafanya. Wale wenye kufanya maovu wanafanya, na hata wenzao ambao wangewakataza wanawanyamazia, lakini pia baadaye wanakuja kuyafanya. Labisa makanu yafaalun, uovu kiasi gani mbaya walikuwa wakiufanya. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa katika aya Allah ameanza kusema lu'ina, wala ibratu biumumi lafzi la bikhususi sabab. Hapa kinachozingatiwa ni kuwa hapa hii laana, kila atakayefanya kile kilichofanya wale walaaniwe, basi yeye pia atakuwa anaingia katika mkondo huo. Wala kinachoangaliwa si kwa kuwa ni kina nani waliolaaniwa. Kwa wale waliolaaniwa ndiyo, lakini sababu ilikuwa ni kunyamazia maovu na kushirikiana na waovu kwa hayo maovu, baadaye wakawa wote wanafanya yale maovu. Jambo hili ni hatari ndugu zangu Waislamu. Ndio sababu tukawa tunaambiwa ya kuwa haifai Muislamu kunyamazia maovu. Lakini hatari nyingine ni kuwa Muislamu anapokuwa ananyamazia maovu, basi jambo hili huwa latoa baraka ya imani katika moyo wake, akabakia yeye ni Muislamu, lakini ile imani yake haina baraka kabisa. Ani maana yake ni kuwa haina kheri kabisa, wala haimsaidii wala haina manufaa makubwa kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi iliyopokewa na Imam Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume anasema ya kuwa man raa minkum munkaran falyughayyirhu, yeyote atakayeona maovu yanafanyika basi ayakataze maovu hayo. Falyughayyirhu biyadihi, kwa mkono wake, kwa nguvu zake, kwa uwezo wake alionao, kwa cheo chake. Mtume anasema fa illam yastati, kama hatoweza, hana nguvu hizo, hana uwezo huo, kwa kuwa hana mamlaka, Mtume anasema fabilisanihi, basi atumie ulimi wake kuongea, kuwapa nasaha, kuwapa mawaidha wanaofanya yale maovu, huenda wakamsikiza na wakakanyika. Mtume anasema fa illam yastati, kama hatoweza pia kuongea, fa biqalbihi, basi katika moyo wake achukie, lakini pia aweke nia na azma ya kuwa atakapopata uwezo, ima ni wa kuongea ama kukanya kwa mkono, basi atatumia uwezo huo. Lakini kwa kuwa bado hana uwezo huo, basi anachukia ule uovu. Jambo la kwanza. Pili, ameweka nia kuwa atakapopata uwezo basi atatumia uwezo huo. Tatu, ajiepushe na ajiweke mbali na ule uovu, asikae kabisa na wale waovu kwa kuonesha kushirikiana nao. Mtume anasema Wadhalika adhafu liman. Lakini Muislamu kuwa yeye hana uwezo kukanya uovu kwa kutumia mkono wake na nguvu yake, na hana uwezo pia kukanya uovu kwa mdomo wake, akabakia tu kwa kuuchukia, huo ni udhaifu wa imani. Katika riwaya nyingine Mtume akasema, walaysa waraa dhalika mithqalu habatin min al-iman. Yani baada ya hapo ina maana kuwa ikiwa Muislamu atafika kiwango cha kuwa uovu unafanyika, lakini akawa ameuchukia, kisha akajiweka mbali na akaweka nia kuwa nitaukanya ninapopata uovu, huyo ana udhaifu wa imani. Lakini baada ya hapo kumaanisha kuwa asijiweke mbali, awe karibu na wale wenye kufanya uovu, ama asichukie, bali aone tu jambo la kawaida, ama asiweke nia kuwa nikipata uwezo basi nitatekeleza nilichotakiwa nifanye kwa kufanya ule uovu. Hakuweka nia yote wala hana azma kama hiyo. Mtume anasema kuwa baada ya hapo hakuna imani hata chembe ndogo kabisa imani kwa mtu huyo, wal iyadhu billahi min dhalika. Kwa ndugu zangu Waislamu, yatakiwa tujitahidi ndugu zetu ambao Allah amewapa mtihani wa kuwa wana maovu wanayofanya, angalau tuweze kuwapa nasaha, si kuwanyamazia, sababu tunapowanyamazia basi yale maovu hata kama wewe hautaufanya, lakini Allah anaweza akakupa adhabu, na si lazima adhabu iwe ni kuwa adhabu ambayo unaiona na unaihisi, bali ile adhabu inaweza ikawa imekugusa kwa njia moja ama nyingine, na kweli ikawa imekuaffect ikakudhuru, kwa kuwa labda baadaye mtoto wako aje athirike na ule uovu pia, mkeo aje athirike na ule uovu, jirani yako aje athirike na ule uovu, rafiki yako aje athirike na ule uovu. Kama vile pia wewe mwenyewe pia unaweza kuathirika mwisho na ule uovu moja kwa moja. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maovu yaliyo dhahiri na yaliyo siri, na tumombe Allah pia aepushe ndugu zetu, rafiki zetu na jamaa zetu na yote wanayofanya kwa siri na hata kwa wazi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita nadhani tulizungumzia kuhusu hatari ya Muislamu kufanya maovu katika siri, lakini hadharani akaonyesha kuwa ni mwema kabisa. Jambo hili ni hatari, nataki turegelee kwa sababu tuliyasema wiki iliyopita. Lakini sasa hapa kuna wale wanaofanya maovu hadharani, hadharani kabisa, peupe. Hawa ndio wana hatari kubwa kuliko wale ambao wanafanya kujificha. Lakini sasa hawa wanaofanya hadharani wanawatia wenzao pia katika hatari nyingine ya kwa sasa wale watakaoona wenzao wanafanya maovu hadharani kisha wanyamazie, wasichukua hatua yoyote, basi pia wanaingia katika hatari hiyo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa kullu ummati muafa illa almujahirun, umma wangu wote huwa wanasamehewa yale waliyofanya ambayo ni maovu, isipokuwa wale wenye kudhihirisha maovu yao hadharani, bila kujali, bila haya, bila uoga wote. Mtume akauliza masahaba, hao wenye kudhihirisha maovu ni kina nani? Mtume akasema ni mtu ambaye anafanya maovu usiku, watu hamuoni, lakini kisha mchana unafika anaanza kujitangaza na kujisifu na kujigamba alivyofanya yale maovu. Huyu yuko hatari kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa waonaje kuhusu yule ambaye hafanyi usiku wala hataki aeleze watu ambacho hawakukiona, bali anafanya hadharani kabisa, watu washuhudie wakiona? Huu ndio kwa hatari kubwa sana ndugu zangu Waislamu, kwa sababu yeye atakuwa manake ni kuwa hana uoga na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana haya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo atakiwa Muislamu asifike hatua hiyo. Lakini pamoja na hivyo pia jambo hili hufanyika pale maovu yatakapokuwa yanafanyika, kisha jamii ikawa maovu yale imenyamazia. Kule kunyamazia ni kama kuruhusu yaendelee, ni kama kuunga mkono, lakini pia ni kama kuwapa fursa sasa wale waovu wao sasa hao ni wenye kuonekana kuwa ndio wema, Ndio mashujaa, jambo ambalo litafanya mpaka saa waanze kuigwa na wengine ambao hawakuwa katika hali hiyo. Kwa sababu tunapeana nasaha, ndugu zangu Waislamu, ya kuwa yeyote katika sisi ameona ndugu yake Muislamu haswali, ampe nasaha. Ameona ndugu yake Muislamu ameingia katika uraibu, ampe nasaha. Ameona ndugu yake Muislamu ameingia katika hali ya kuwa yeye sasa ndio mwizi, tena si mwizi tu, bali njambazi ambaye anapiga watu vipanga akiwaibia na pamoja na kuwaumiza, lakini yeye hajali, na alichokipata pia anaenda kukiharibu kwa uraibu na kwa usharati, akiona kuwa hiyo ndio raha ya ulimwenguni. Ndugu zangu Waislamu, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kweli sisi Waislamu na tunaamini, tunangojwa na hisabu. Kwa hivyo sote ambao tumekubali Uislamu kuwa ndio dini yetu, lazima tusaidiane, na kusaidiana ni kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Tusaidiane kwa mema, kwa kuwa ukiona mwenzako hafanyi wema, msaidie katika ule wema kuwa umkumbushe, na kama anafanya lakini labda kuna msaada anataka kwako, basi mpe msaada huo ili ule wema ukamilike na utimie vizuri. Wala tusisaidiane katika maovu. Na kusaidiana katika maovu, ndugu zangu Waislamu, ni kujiunga katika yale maovu, ama ni kumsikiza yule muovu anapokuwa anajisifu na kujigamba na kumuonesha kuwa unacheka na ile jambo limekufurahisha, ni kuunga ule uovu, ama kule kunyamazia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine ya kuwa unsur akhaka dhaliman au madhluman, msaidie ndugu yako kwa kumnusuru sawa sawa, awe yeye ndio mwenye kudhulumiwa ama yeye ndio mwenye kudhulumu, msaidie hivyo hivyo. Masahaba akashangaa, hivipi tutamsaidia huyu mwenye kudhulumu? Mwenye kudhulumiwa twajua ya kuwa tutamtetea asidhulumiwe, tutamkanya aliyekuwa anataka kumdhulumu ili asimdhulumu huyu ndugu yetu. Je, huyu mwenye kudhulumu tumsaidie vipi? Mtume akasema ni kule kumkamata mkono na kumzuia asidhulumu, kumkanya na yale mabaya. Hapo ndio kumsaidia ndugu yako Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wanasaidia ndugu zao kwa kuwakanya na yale maovu ambao wanafanya. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.